Ambacho unampa isiwe tabu. Ndio maana nikasema isiwe fimbo, sisi kusimama nyuma ndio mkatuchapia, sio? Umenielewa? Tujaribu kuheshimiana kwenye kazi na tusichukuliwe kama sisi ni fashion. Tuchukuliwe, yani kuongeza idadi ya bodyguards wako ni uwezo wako, lakini pia uwezo wako huo umeongeza ulinzi tu pia, amini hivyo, ili wewe ukae sawa. Sababu mpaka unahitaji mabodyguard, it means wawehu ni wengi, wanaweza kuvamia wakakurukia, wakakuibia, wakafanya nini. Kwa hiyo ulinzi bado upo. Sasa tusidharauliane kwenye hilo. Ili kazi ziende lazima tuheshimiane. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo iliyopo. Nafikiri juzi kati hapa ulisikia habari ya Mwijaku kwenda kuwashikashika watu sijui machuchu nini, nikapambana naye nikamweka sawa na akafuata misingi na akafuta vile vitu, sababu yeye alifanya kama anashtaki vitu vya ovyo kudanganya jamii, lakini nilimuelewesha baadaye na nilimfuata face to face
Yes. Kuwashikashika mabodi na nilikuwa nakuja kwenye hilo.
na nikakamata, si umenielewa? Kakamata, lengo langu nipeleke kituoni afu tumchukulie hatua sasa. Na kabla ya kupeleka kituoni ilikuwa tumpeleke ofisini kwetu sisi kama chama ili tumwajibishe kwanza, alafu tumfikishe eneo husika. Lakini bahati nzuri akaona hii mbona hatari. Na ndio hapo alipojua kwamba kumbe wanachama hawa wanatambulika kisheria.
Wanatambulika.
Ndio hiyo kitu kidogo ikaleta respect. Umeona? Na mimi simaanishi kwamba kuwa na chama ndio tuvimbe au wao watunyime ajira. Hapana, lakini ifike kipindi tu na sisi wajue kuwa tunajitambua, tuna familia zetu, tuna maisha yetu yanatakiwa yaende. Kwa hiyo tuheshimiane hapo kama sisi tunavyoheshimu wao.
Kwa kuongezea kidogo hapo, katika swala ambalo kiukweli chama chenu kimezidi kuwa maarufu na kuonyesha kwamba you guys mko serious ni kwenye lile tukio ambalo lilijitokeza la Mwijaku. Ni kweli mlilikemea sana. Yawezekana kuna mtu mpaka sasa anahisi labda ndio maana Mwijaku hanaga walinzi ama huwezi kumkuta sehemu yote na walinzi. Je, kuna uadui wowote ambao ninyi bado mnaendelea na Mwijaku au yaliisha salama? Na kama yaliisha, ni funzo gani ambalo tunatakiwa kulipata kupitia DC wa Instagram Mwijaku? Kwa sababu tunafahamu aina ya kazi zake, yawezekana mkawa mnamchukulia kwamba yupo kazini. Ni kwa namna gani mtu anatakiwa kuact ili asijitokeze kama ya Mwijaku?
Mwijaku bado tunafanya naye kazi. Na Mwijaku mnaweza mkamchukulia kama chizi kwa kumuonaona tu, lakini yule bwana sio chizi, anajielewa na anajua nini anafanya, akili anayo, sio? Umenielewa? Kwa hiyo hapa katikati kuna simu nyingi zimeingia, kwa sababu naye pia ni mtu wa entertainment na anakutana na watu. Kuna namna fulani ambayo Dax uko wapi bwana? Kuna kazi, njoo onane na watu. Kwa hiyo tunapata riziki kupitia yeye.
Okay, shakuwa rafiki naye anatengeneza na
Ni rafiki. Na hata kuna kipindi tunakutana naye kwenye kazi moja. Kuna kazi moja ambayo tulifanya sisi na yeye ilikuwa ni ya Silent Ocean.
Silent Ocean na
Umeona? Alikuwa yuko na Baba Levo. Yeye waliitwa kivyao kama mabalozi na sisi tukaitwa kuimarisha ulinzi kwenye hiyo place yao.
nyie mmeitwa kwa lazima na wao mwalinzi walinde,
Kwa hiyo sasa si lazima tuwe walinzi. Sasa tukiangalia huyu jamaa juzi tumekorogana naye na tumemweka sawa. Lakini leo yeye amekuwa ndio balozi wa Silent Ocean. Silent Ocean anatulipa, kwa hiyo lazima tulinde ili tukio lote, na yeye yuko chini ya ulinzi wetu. Unaona? Kwa hiyo anakuwa hivyo naye anagadiwa tena. Kwa hiyo unaona ni mambo yako hivyo kibongo bongo. Kikubwa ugali umepatikana na tumeheshimiana, maisha yameenda. Kwa hiyo niseme tu simu zimepatikana nyingi. Lakini kwa wale watu ambao wana tabia kama hizo ambazo labda alikuwa nazo Mwijaku, ambazo kwa sasa na imani kwa asilimia kubwa ameziacha, nao pia watakuwa wamejifunza kuachana na mambo haya baada ya kujua kuwa sasa kumbe hii ni taasisi inayotambulika kisheria.
amezia
Ni chama ambacho kinaeleweka. Sio kama zamani kuchukulia watu poa na kuwakodi. Hata sasa hivi huwezi kusikia kwamba kuna bodi kakodiwa si kwenda kuua. Huwezi kusikia kuna bodi kakodiwa kwenda kufanya uporaji au uvamizi.
uporaji
Huwezi. Huwa tunatathmini kama chama, hii kazi imekaaje, tunashauriana, tunasema kazi ya moto tuachane nayo. Msifanye wazee wangu, mtaingia kubaya. Kwa sababu hata mara ya mwisho kuna bodyguard mwenzetu amechoma moto kafa, anaitwa Alex. Ilikuwa ni maeneo ya Bagamoyo. Ni kazi hizi hizi, lakini pia humu ndani ya mabodyguards kuna watu hawasikii. Yaani wanaona njaa ni kitu ambacho kinatakiwa kitatuliwe muda huo huo. Kumbe njaa siku moja haisikufanya ukashindwa kulala. Unaweza ukavumilia tu hiyo kazi ikakupita, ukaepusha vitu. Lakini jamaa alifosi, wakakusanyana sijui wangapi, mwisho wa siku jamaa alichomwa mzima mzima. Ni bodyguard anaitwa Alex. Na mwisho wa siku tuachie sisi kilio kwa wake zake na nini.
Zaidi alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi na akachomwa moto live. Sasa kwa nini tuishe hivyo? Tuishi kwa mazingira hayo? Kwa hiyo unaona kuna namna fulani ya kujifunza na kujua watu ambao tunastahili kufanya nao kazi ni kina nani, vitu kama hivyo.
Ni watu
Lakini pia kuwashauri watu ambao wanataka bodyguards wachukue watu kutoka kwenye chama. Mimi ni mwenyekiti, namba zangu ziko wazi, lakini kuna bodyguards wengi ambao wanafahamika kama Mudi Mnyama, Onesmo, nani, wanajua watu ambao wanatoka kwenye chama, wanaweza wakawaita kupitia wao. Sio unakurupuka tu unaita bodyguards, anakuja anafanya kazi, umjui. Mwisho wa siku akuwekea vitu vya ajabu, utafanyaje?
Kudhuru na
Anakudhuru. Kuna Mwarabu Fighter anajua watu ambao wanatoka kwenye chama. Kuna watu wengi mabodyguard, yule Chris MC Big Chris, unamfahamu?
Nafahamu.
Yule ni katibu wa Bouncers and Bodyguard, ni katibu wangu.
Okay.
Yaani mimi ni mwenyekiti, yeye ni katibu. Umenielewa?
Anajiweza naye.
Naye ni bodyguard lakini amejitafuta kaona kwa niingie na kwenye UMC.
Na huku
Yote ni maisha. Umeona? Lakini pia ndo watu ambao wanaweza kukupa bodyguards ambao wana elimu, anaelewa, ana elimu kuhusu masuala ya ulinzi. Yeah. Kingine kinachokuja ni kwamba unakuta bodyguards anabeba mikoba. Mkoba wa msanii. Si umenielewa? Kitu ambacho kwetu sio image.
Ziona sana hizo.
Huwezi kunipa mimi mkoba na kubebea mkoba kivipi? Wewe si una cameraman? Na una chawa.
Na watu wako wa make au na machawa wako.
Una yani niite machawa. Wapo wao. Wewe mtu wa makeup, mtu wa nini unao? Wabebe mikoba. Sisi wabeba mikoba. Kwa sababu utakuja kunipa kesi, utakuta simu haimo mule, utakuta imedondoka bahati mbaya, uniambie nimekuchomolea. Kuepusha hayo, usinikabidhi vitu vyako. Mimi niangalie usalama wako wewe utakapofika, na mali zako niziangalie ukiwa umezikamata.
Sio niwe nazo.
Usinikabidhi. Sababu ukinikabidhi mimi nitaconcentrate na vitu, sio wewe tena. Nikidili na kuangalia simu utapigwa ngumi. Na nikwambie ukweli, yashatokea mambo haya. Siku moja ameniita Whozu, tumeenda Kitunda. Kitunda ni Wakuria, wakorofi, watata. Akaniambia tunaenda Kitunda, nikamwambia nataka tuje basi wawili. Akaniambia hapana, uje peke yako. Peke yangu tena? Njoo peke yako. Nikamwambia peke yangu naifanyaje kazi? Sababu sisi tunafanya kwa ile triple angle. Unajua kuna kanuni za hizi kazi watu hawajui.
Yeah.
Kuna ile triple angle, nyuma, left and right.
Line right now.
Si umenielewa? Au ikiwezekana wanne, nyuma mmoja, mbele mmoja, kushoto na kulia.
Spears. Kulia.
Mtu anakuwa kati, anakuwa safe. Lakini kama tuko watatu, basi kuna mmoja mbele, mwingine nyuma kidogo, mwingine hapo. Yaani tunacheza kwenye ile triangle. Si umenielewa? Hizo ni kanuni ambazo wao hawajuagi.
Spears head.
Hawajuagi. Wanatuonaga tu, wanaona haya ni ya hivi. Sasa mimi nikawa niko peke yangu, nasimama wapi? Nikisimama nyuma anaweza katokea mtu mbele akashuti. Nikisimama mbele anaweza katokea mtu nyuma akashuti. Kwa ananipa kazi ya kuzunguka pale muda wote.
Ya kuzunguka.
Naonekana msumbufu sasa kwa sababu kuna waandishi, kuna nini, watu wanataka kuchukua content, kufanya interview, kufanya nini. Wote inabidi mimi nidili nao nitoe. Sasa kwa mtu mmoja ni ngumu. Sasa kuna kipindi ambacho nilikuwa niko nyuma na gari. Sikatokea mtu kama anamsalimia hivi. Alafu ni soja. Hajampiga ngumi, ile ngumi sio kama ngumi ya vita. Sasa unajua na yenyewe tena ni hiyo.
Hai nini alikuwa kama anatoa hai.
Kapeleka, yani ile punch ilienda kwa sababu ni mlevi jamaa, akaona kabisa, ngoja nipige tano. Kaka kapiga hapa kwenye bega. Piga ile jamaa, nikaona kaenda. Sasa mimi kumuona yule ndio ikabidi sasa nimdake yule au nimtoe mtu wangu.
Moja. Na huko peke yake.
Na niko peke yangu. Kwa sababu ningemdaka yule, ina maana ingekuwa ugomvi na yule, huku asingekuwa na security. Siwezi kujigawa, utapambana na mtu aliyompiga ngumi, alafu atatokea wauni wengine watanyofoa.
Au wakamdhuru.
Si umenielewa? Na hili nilimwambia kabla tujaanza kazi. Lakini mwisho wa siku lawama zikaja kwangu kwamba unaruhusu vipi mimi napigwa? Sawa, nalaumu na umepigwa, lakini nilikwambia mapema mimi peke yangu hizo engo zitanichenga. Yani kuna namna hiyo watu watapitisha. Kina Trump tu ana walinzi zaidi ya 70. Lakini kitu kimeenda. Alishapigwa paka kofi la nyuma hapa. Mtu alimvizia juzi tu.
Juzi tu hapa.
Huyo ni Trump, ana walinzi zaidi ya 70. Mtu kapenya, mimi mmoja nawezaje? Ndio maana tunashauri hata wawili. Umeona hiyo kitu?
Kwa mabosi waache kubania.
Waache kubania kimazingira fulani na kutuona sisi ni washow, kumbe ile ni ulinzi. Si umenielewa? Kwa hiyo kilichoendelea pale, nilimpeleka Whozu akakaa sehemu yake, nikamweka VIP. Nikamwambia ndugu yangu meneja, kaa naye huyu, mimi siwezi kukubali mtu ampige. Nikamnyofoa yule mwanajeshi.
Alikuwepo anatamba. Kadili naye, kumbe naye ni soja, afu ana watu wake. Oh, vita ilivyokuwa kali. Sasa bahati nzuri nikawa tuna nguvu, nilimshinda yule bwana. Shinda yule nikakamata vuruta paka huku. Wewe naye ndio kakurupuka kumuona, ndio alionipiga naye akaanza kulipa sasa, unajua tena. Kapata power. Kwa mwanajeshi kachezea. Sasa uzuri na mwenye lile eneo ambao tulikwenda, naye ni soja. Alafu kidogo ana lenki ya juu.
Ya juu.
Ndio alivyotokea, naambia bwana jamaa nitambulisha mimi ni mwanajeshi. Jamaa ndo akaambia njoo. Akamuonyesha kitambulisho. Ndio ikabidi saluti zipigwe.
Saluti.
Basi tulieni tueni fujo hapa ni kwangu. Kwa ndio ikawa issue imekufa vile. Kwa hizo ndio changamoto ambazo sisi tunakutana nazo sana na mazingira. Lakini kwenye swala la mafanikio tunamshukuru Mungu. Tumetoka kwenye kile kiwango cha kulipwa shilingi 10,000, 15,000 mpaka 50, na sasa hivi tumekwenda kwenye level ambayo inaweza ikafika kwenye 100,000 mpaka kuendelea.
Baadaye.
Na tunafanya kazi kwa kila mtu ambaye ana kigezo cha kufanya kazi na sisi. Kikubwa awe na akili timamu na awe na uwezo wa kutulipa. Basi ndio jambo la msingi.
Jambo la msingi kabisa.
Lakini kama atataka kututumia afu asitulipe, ina maana tutamshinda. Tutamshinda kivyovyote vile. Ndio maana sisi tunakuwa, kuna watu wanakuja kama mafriend, marafiki. Tuna mikataba yetu. Mtu anakuja anakuambia haina haja ya mkataba, tufanye tu kazi, naambia baadaye tutasumbuana. Inabidi tuandike hapa ili ikubebe wewe na inibebe mimi baadaye. Lakini sasa hiyo elimu hawana. Kwa hiyo anachukulia bado ushikaji tu kwamba huyu anamchukua tunaenda naye, lakini kiprofessional lazima tuandike.
Tuandike.
Mimi binafsi na timu yangu, watu wengi tunaofanya nao kazi lazima tusaini kidogo.
Okay.
Tukisha saini, hata kikiibiwa kitu mimi ndo nakuwa responsibility. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo lazima hiyo misingi ifuatwe. Umeona, ili tuheshimiane kwenye kazi.